Na msikilizaji, wakati wa kitengo chetu hiki cha gwiji hapa Nuru ya Lugha, na ninaye tineja hapa Radio Maisha, wengine tunamuita kiongozi wa Wasafi Records, wengine wanamuita ndo Diamond, wengine wanamuita jamaa la pamba. Acha ile ya Nico Dhiambo, huyu ni Clemmo mwenyewe. Clemmo, wajisikiaje baba?
Fresh, nashukuru Mungu anasaidia, niko poa.
Mimi nakujua Clemmo. Juzi nimekwenda kinyozi pale Kasarani, mtoto wa kike akaniambia salimu sana baba la mababa.
Nani huyo jamani, anaitwaje? Mtoto kike Jedida.
Mtoto anaitwa Jedida.
Bana, big shout out kwake sana Jedida. Namba kuchukua, usiachage namba muhimu.
Namba unanifunza haya mambo.
Mambo ya kijanja hayo baba.
Inakuwaje? Lakini jina lako halisi kwenye kitambulisho, jina la serikali ni
Ya, mimi naitwa Clement Mlekenyi.
Mlekenyi, mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Taita. Sehemu fulani inaitwa Landi. Landi iko ndani ya Mwatate District.
Aha.
Ndo maeneo nimezaliwa huko.
Unajua wiki juzi nimekuwa huko hata Chemsha Bongo wiki hii ukisikiliza nilikuwa kule. Hii barabara ya Mwatate, kuna Mwatate High Kenyatta, tumeenda mpaka Werugha kule.
Aha.
Ndio hiyo hiyo barabara.
Ya, ndo barabara moja kutoka Voi unafika hapo, kuna mto Mwago, kuna Marivenyi, kuna mto Mwagoti, unafika Landi. Sasa hapo Landi before ufike Mwatunge ama ufike Mwatate, hapo Landi ndo mimi nimekulia hapo. Yeah.
Nimeenda mpaka huko Kitavi nikaingia afisi za kaunti kule na kote kule.
Ila nyumbani huko kote, huko kote nyumbani ya.
Na kusoma umesomea hapo hapo shule ya msingi?
Shule msingi nilianza kusomea hapa Nairobi.
Shule gani Nairobi?
Nairobi nilikuwa nasomea shule ilikuwa inaitwa Kibera. Kibera New Primary. Ya, iko hapo Kibera.
Si mbali sana na Olympic.
Si mbali sana Olympic. Nikasoma mpaka darasa la ngapi? Mpaka darasa la kwanza. Nikatoka hapo ikabidi sasa niende nyumbani kukaa na nyanyangu hiyo time. Nyanyangu alikuwa yuko peke yake, so ikabidi sasa mimi niende huko, alafu pia nimwache mama apige hustle atafute. So nikaenda huko nikaingia sasa shule fulani ilikuwa inaitwa Mzwanenyi Primary School, iko haya maeneo tu hapo Taita. Nikasoma hapo mpaka darasa la ngapi? Mpaka darasa la 4. Lakini ilikuwa shule yenyewe iko mbali kidogo. Sasa baada ya shule yenyewe ya unatembea, ilikuwa ni distance refu sana.
Ulikuwa unatembea kutoka nyumbani hadi shuleni muda mrefu?
Baada ya kuna shule fulani ambayo ilikuwa inajengwa sasa iko karibu, ilikuwa inaitwa Maili Kumi Primary School. Baada ya hiyo shule kufika mpaka darasa la 8, ikabidi mimi nipigwe transfer kutoka Mzwanenyi niletwe Landi. Nikaja nikasoma soma Landi kidogo, Landi Maili Kumi Primary School. Baada hapo kukaja kwa kidogo kuna kutoelewana na headmaster na vitu kama hivyo.
Ukiwa darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Ulikuwa upendi kwenda shule? Sasa headmaster alipokushtaki ikawa balaa.
Nakumbuka hiyo time hata haikuwa mambo ya kwenda shule. Nakumbuka kwanza ilikuwa mambo na fees. So ni ile mnafukuzwa shule, lakini sasa wewe kwa sababu unataka kuwa shuleni, unaenda unahepa na unaingia unarudi darasani.
Unarudi darasani unajificha.
Sasa alikuwa sasa akitupata darasani viboko.
Viboko.
Sasa nakumbuka kuna time sasa kuja akanichapa sana. Ikawa mpaka nyanyangu hakufurahia, ikawa mpaka kukakuwa na kesi na vitu kama hivyo.
Walikupiga ikabidi magumi mateke.
Alinipiga akaniumiza mguu. Alikuwa anapiga, unapiga huku chini huku kwa mguu. Akaniumiza. So baada hapo ikawa nyanyangu mpaka akamshtaki na vitu kama hivyo. So kabisa nipigwe tena transfer tena nipelekwe shule inaitwa Mengo Primary School.
Mengo nayo hapo hapo.
Mengo ilikuwa iko ni mbali kidogo distance pia hiyo, lakini nakumbuka yote pia bado nilikuwa naenda na mguu.
Unatembea kama whole hour.
Nilikuwa napiga kama inabidi urauke.
Inabidi urauke.
Inabidi urauke ukimbie uwai mapema.
Na ikifika wakati wa chamcha lunch warudi mbio tena nyumbani.
Lunch kwa hakuna cha lunch. Ilikuwa lunch nakumbuka sana sana siku lunch kwa tunachezea miwa.
Huko Taita kuna miwa
Kuna miwa kwa sababu hiyo shule sasa nilikuwa nimeenda kumalizia hiyo Mengo, ilikuwa iko karibu na mto Mwagoti, inaitwa mto Mwagoti. Hapo mtu umepita sasa hapo kwenye huo mto watu wamepanda miwa, yani siku tulikuwa Kitaita tunaita iparenyi. Anasema kwamba watu wamepanda miwa, kuna nduma zile ya hizo migumu.
Ile miwa ya mtoni ile. Kwa hiyo mlikuwa mwaiba nyinyi.
Kwa tu hivi. Ilikuwa sibi.
Bana miwa sio yenu.
Sasa unanunua huwezi kosa shilingi 5. Unajua ukiwa shilingi 5 ni mua mzima huo.
Wana.
Mua mzima.
Kwa hiyo lunch ni mua.
Lunch ni mua.
Maisha hayo.
Haya ndo maisha umekulia. Yaani naweza sema kwa nikiwa katika hiyo shule kwa wakati mchache, muda mchache sana ambao tulikuwa tunapata lunch shuleni. Ya, kwa sababu kwa kile chakula cha World Vision kikishaisha ndio hivyo inabidi sasa ujipange.
Oh, shule kulikuwa na chakula cha World Vision.
Ya hiyo time.
Chakula cha msaada kile.
Ya.
Kwa nini waliona labda ni baadhi ya shule maskini ama?
Ya, ilikuwa ni shule, afu pia ni shule ambazo ziko mashinani. So ulikuwa unapata shule nyingi za msingi ambazo ziko mashinani zilikuwa zinapata huo msaada.
Yeah.
Ugali ama ni chakula gani wakileta?
Ilikuwa ni mahindi tu, mahindi na dengu zile. Yeah.
Alafu jioni tena huyo mbio nyumbani.
Jioni inabidi narudi nyumbani, uje ushughulike nyumbani. Unajua sasa time unaishi na nyanya, alafu mimi nakumbuka mimi ndo mjukuu wa kwanza, na anasema mimi ndo nilikuwa hasa mtu mkubwa. So inabidi nirudi nyumbani nije nifungue kama ni mbuzi nizitoe hapo malishoni, nije niziweke kwa boma ya na vitu kama hivyo.
Nyanya huyo yupo?
Nyanya yupo, hayupo, alitangulia ya sema rest in peace.
Yupo. Oh, alitangulia mbele za haki. La. Manake umenikumbusha hata mimi nimekulia katika mazingira haya ya kuishi na bibi, unaishi na nyanya anakudekeza bwana, na umezungumzia kwamba ilibidi apapurane na mwalimu mkuu.
Yeah. Yeah, alikuwa apendi kabisa niguswe.
Uguswe.
Yeah.
Ulikuwa ni yai.
Alikuwa apendi niguswe yani mpaka nakumbuka kuna time fulani tumeenda shule ya mbali, hiyo sasa Mzwanenyi nakwambia kwanza ambayo nilienda huko nikaenda kuingia ilikuwa mbali.
Umedekezwa.
Unajua nimetoka Nairobi kidogo niko sop sop ni nini. Sasa unajua hapa hivi unapiga viatu, uniform viatu. Umefika pale vile unapata watu hawavai viatu.
Ni wewe tu.
Sasa unavaa viatu unashindwa, unajua wewe ndio mshamba, unajua. So ile nakumbuka siku moja nimeamka asubuhi, nikatoka vizuri, nimetoka kwa nyumba na viatu. Nikafika hapo kwa gate nikavichukua nikaficha chini ya sanzu. Unajua sanzu yale masanzu. Nikaficha hapo chini. Sasa unajua ni asubuhi, kwenda ni sawa. Jioni wakati sasa tumetoka hiyo saa 7 saa 8 tunaanza kurudi, unajua jua limewaka. Baba kutembea ilikuwa shida. Nilikuja nikilia. Wenzangu ndo wananibeba ni nini na vitu kama hivyo. Nakumbuka kufika nyumbani naulizwa na nyangu, mbona unakaa umelia wewe? Kitu gani kimekufanyikia? Sasa unajua sitaki kumwambia nilificha viatu, namwambia nilipigwa.
Viatu.
Nilipigwa na kina Edward sijui na kina nani. Acha tena aende avuruge huko. Mbona amepiga mtoto wangu mpaka sasa naambiwa, tumempiga jamani, sisi ndo tumebeba.
Na sisi ndo tumembeba.
Tumempigaje? Yaani ilikuwa nashukuru sana. Yaani mahali popote alipo Mungu amlaze mahali pema.
Alale salam. Ilikuwaje ukawa umeamua kwenda kuishi na nyanya huko nyumbani na ni wewe peke yako? Alikuwa yuka peke yake?
Mamangu.
Wajukuu wengine hawakuwa? Ni wewe tu ulikuwa?
Kulikuwa kuna wajukuu wengine lakini walikuja kuja baadaye. Mimi ndo nilikuwa mjukuu wa kwanza. Nakumbuka mamangu alinipata mimi kama bado alikuwa huko shuleni. Alikuwa ndo amemaliza form 4. Yaani mimi kwanza alijifungua mimi akiwa anafanya mtihani wake wa mwisho.
Yaani tuseme sasa hivi kuna wanafunzi wa kidato cha 4 wanapambana na mtihani. Mamako mzazi alijifungua akiendelea na mtihani.
Ya, alikuwa alijifungua akiwa Molo. Alikuwa Molo hiyo time, alikuwa ndo ako kidato cha nne anafanya mtihani wake wa mwisho. Hata nakumbuka nilielezwa ka pepa yake ya mwisho. Yaani mtihani wake wa mwisho aliufanyia akiwa maternity.
Basi wewe nafikiri angekuita KCSE. Why?
Yeah, so ikawa hivyo.
Yani
So ikabidi hiyo time sasa nyanyangu alikuwa kwa Mombasa, ikabidi sasa anio afunge safari akuje mpaka Molo aje kuangalia mtoto wake, kwa sababu hiyo time mamangu alikuwa anaishi na dadake, kazini yake ambaye alikuwa mkubwa. So ikabidi nyanyangu atoke Mombasa akuje huko aje anichukue, lakini baada ya kunichukua kurudi Mombasa, nyanyangu hiyo time alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Akaambia mamangu, sasa hii tumepata mtoto kijana, inabidi tumtafutie nini? Tumtafutie shamba. So wewe utafanyaje? Wewe inabidi sasa umeshamaliza kidato cha nne, unaingia kwenye uingie hustle. Acha mimi nirudi nyumbani niende nitafutie kijana nini shamba.
Nyumbani. Shamba.
Yeah, so hapo sasa ndo ilibidi sasa mimi nimeenda na nyanyangu, nikaanza sasa kuishi naye. Yeah.
Sasa darasa la 8 umemaliza shule gani?
Darasa la nane nimemaliza Mengo Primary School 204.
Kisha ikawaje shule ya upili?
Baada hapo nilikuwa nimefanya vizuri. Nakumbuka kwa shule yetu mimi ndio nilikuwa wa kwanza na nilikuwa nimefanya vizuri. Nilikuwa nimeitwa shule fulani ilikuwa inaitwa Dr. Agri. Ni district school, lakini sasa hizi ni one of the yeah, hapo hiyo Dr.
National schools,
Agri Kenyatta hizo.
Ziko pamoja Mwatate, hiyo barabara hiyo naiona.
Yeah, so hiyo nakumbuka hiyo siku nilikuwa nafaa hiyo time nafaa kwenda kuripoti, hela zilikuwa hazijapatikana, fees. So ikabidi hiyo nafasi yangu ikapatiano. Nikatulia. So unajua hiyo time wewe ndio muongoza kwa shule yenu, lakini wenzako wote wamejoin, wanarudi midterm.
Wenzako wote wamejoin.
Unajua watu wanakaa kidogo, sharudi midterm, wanakupata wewe, wanashindwa, wewe bado uko mtaani tu. Anashindwa sasa hata wewe unabangaiza.
Unabangaiza tu.
Tunakumbuka wewe ndio ufanya vizuri hata kuliko hata wengine hata hawakupita, yani walikuwa so najiuliza maswali mengi, lakini natamani.
Unajiuliza maswali, watamani kwenda shule.
Sasa mamangu pia akang'ang'ana, ikabidi sasa akatuma na fare.
Ngoja, anang'ang'anaje mama? Amemaliza kidato cha 4 yeye naye.
Mamangu.
Baada ya kujifungua.
Mamangu atakuwa sasa hii sasa kwa kazi zake, hata na ndugu zangu wengine washakuja. Tunaongelea darasa la 8 sasa. Ya, ilikuwa ni sasa kuna hata nilikuwa muda umeenda sasa, sasa niko na ndugu zangu wengine wawili watatu nyuma.
Kweli muda umeenda.
So alikuwa ni lakini hizo hela za kwanza kabisa za kuenda kujiunga na shule ndio alikuwa hajajipanga nazo vizuri.
Na unajua kujiunga huwa ni pesa nyingi.
Kwa sababu kama ile ame apply loan lakini haikutoka on time venye alikuwa anatarajia. So hiyo time ya pili ndo hela nazo kawa sasa zimetoka. Ndo kabidi sasa mimi nikuje Nairobi. Kuja Nairobi, unajua hiyo kuja kwanza kutafuta shule na time ya pili
Shule. Saa hizo umemaliza kama miaka mingapi tangu umefanya darasa la 8?
sijamaliza miaka mwaka huo, lakini term ya kwanza sijaenda.
Ni mwaka huo huo, mwaka mmoja baada umeenda.
So ni term ya pili sasa nimekuja Nairobi.
Umekuja Nairobi.
Kuja Nairobi ikabidi nimejiunga na shule fulani kwa inaitwa Makina High School. Najua na japo saizi haipo, ilikuwa iko hapo tu Makina Kibra, iko juu ya msikiti.
Huku Kibra. Ukiishi na nani Kibra huko?
Mamangu sasa.
Walikuwa wanaishi mtaa wa Kibra. Kwa hivyo umeishi sana Kibra.
Ya. Kibra ni mtaangu.
Lila ni Sabah huko, Toi Market Lindi, Karanja kule.
Nimekulia Olympic.
Hapo Olympic eh?
Ya Olympic ndio nimekulia hapo. Ni tangu sana ile.
Nafikiri ulikuwa unapenda sana kupiga magari mawe, ni wewe? Si wewe?
Kumbuka ametoka Taita amekuja piga magari mawe Nairobi au Tanzania.
Sasa Makina ni day school ama ni
Makina ilikuwa day school, ilikuwa inaitwa Makina High, ilikuwa day school.
mix eh?
Mix ya. Nikasoma pale mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili sasa unajua ni ile holidays, unakutana na wenzako wametoka boarding schools nini, wanakupigia story. Wewe unatamani pia kujiunga uende upatie uone kitu gani kinafanyika huko. Anakuambia so wewe unajiona hauna tofauti na mtu ambaye yuko shule msingi ambaye anaenda kila siku shuleni. Nikaongea na mamangu nini tukaelewana, nikapelekwa shule moja ilikuwa inaitwa St Charles Lwanga.
Iko wapi hiyo?
Iko Lenana School hapo mbele yake kidogo.
Maana unajua St Charles Lwanga ni nyingi, ndio maana nimekuuliza hivyo.
Na sasa hiyo iko hapo nio Lenana School, hapo mbele kidogo iko hapo, ni majirani kabisa na Lenana. Nikaenda hapo nikasoma soma kidogo boarding school sasa.
Yo umeingia sasa boarding eh?
Nimeingia pale vile ikawa ni ile sijui una experience kwanza mara mabullying ni nini unajua yani unashindwa.
Hujawahi kubuli eh? Ulipewa ndururu ni mkate.
Unapata zingine umeacha vitu vyako vizuri kwa sanduku mpaka nishapigwa kwa ita butterfly.
Oh.
Ishapigwa butterfly, vitu vimetolewa ni kuvunjwa.
Oh, kuvunja eh? Ndio butterfly.
Sasa siku moja alikuwa visiting day, mama akakuja kunitembelea. Amekuja na unajua amekuja na mzigo, umebebewa ma shopping ni nini. Fresh nimeweka hapo kwa sanduku.
Butterfly.
Nimetoka preps usiku napata butterfly. Asubuhi niliamka nikapondoka.
Oh, hivyo hivyo ulifungaje virago?
Nikaruka fence.
Yaani umeacha majuisi maboflo.
Hapo si kwani ukipiga butterfly unapata?
Jamaa piga butterfly upati chochote bwana.
Ukipiga butterfly juu hivyo umeoshwa, umesafishwa.
Uliruka fence.
Ruka fence, sidanganyi, ruka fence, nikaacha godoro nini nini. Yaani ama malazi yote niliacha mimi, nikarudi zangu nyumbani, kurudi nyumbani kuja kwa mother, nikamwambia mother mimi nimerudi.
Unarudi nyumbani.
Hiyo time nimekuja uje nimempata ameenda kazini. Ananiambia, mbona tena umerudi na jana tu umetoka kutembelea? Anambia hiyo shule sikai. Anambia shule vitu vyote umeleta jana vishaporo na kaje sasa naanzaje kaa? Alafu
Na ungeenda kushtaki.
utaenda kushtaki kwa nani?
Jamaa watakusubiri baadaye.
Unajua utaenda kushtaki. Alafu pia utashtaki utasema nani ameiba.
Maana wakikuibia wewe nao ibe.
Sasa labda iwe hivyo, ukikuibia na uibie.
Wakikupiga butterfly wewe pia piga.
Alafu sasa unajua kama hauna mazoea hayo inakuwa ngumu. So mama kuja, mama akaniambia sawa, we tulia, we pumzika na kuja tuongee jioni.
Mama kamwaje?
Kuja kuongea naye jioni akawa sasa kama wakati nimweleze hivyo labda aliongea na marafiki zake makoligi hapo kazini. Akaja akaniambia jioni ati kuna shule nimeelezwa iko Uganda. So kuna rafiki yangu anataka uende akupeleke huko hiyo shule.
Peleke.
Nikamwambia sawa, kama kwenda Uganda sina shida, mimi nitaenda. Ikafikia tukakaa baada ya siku mbili tatu, kajipanga tukafunga safari.
Hukwenda kuchukua sanduku lako kule St Charles?
Sanduku kwa shamalizwa baba. Hujapiga butterfly Ali?
Sikwenda boarding mimi. Maisha yangu yote.
Jamani, basi waulize. Watu wanajua nikisema butterfly wanajua ni kitu gani naiongelea.
Si sanduku tena, si sanduku tena.
Sanduku tena linapigwa pale katikati maafu linainuka hivi lote. Upande na upande na kwa sasa kama linapepea. Hapo hivyo unaoshwa.
Written off.
Rita. Hiyo sasa sasa tukafunga safari Uganda.
Uganda.
Uganda tukaenda tukashika maeneo fulani yaitwa Bombo.
Sasa napelekwa fika hapo Bombo uje kutoka Kampala unaenda na gari
Kilomita kadhaa.
kadhaa ni msituni huko. Tukaenda tukala sehemu fulani hapo. Jamani, dunia noma. Sawa.
Ukatamani Lwanga. Bombo. Ukatamani St. Charles Lwanga.
Tukafika Bombo baba. Tukalala freshi. Asubuhi tukaamka. Sasa kutoka hapo pesa tulala tena basi tuendelee tena kwenda ndani kidogo.
Safari inaendelea.
Ati akauliza tunaenda wapi? Nikamwambia, bra, tunaenda wapi huko bwana?
Hizi shule zote tumeacha jamani.
Nikamwambia mimi huko nikamwambia siendi huko.
Uko na nani wakati huo?
Niko na rafiki mamangu kwa anaitwa Ibra. Ananiambia, nikamwambia mimi huko siendi.
Ni mbali.
Nikamwambia baba huko mimi siendi.
Siendi.
Akapiga mamangu, "Oh, kijana wako anasumbua mimi hata nampatia fare yake arudi zake kivyake ni nini?" Nikamwambia mimi huko siendi. Na nikasema huko Bombo siendi.
Ngoja ukageuza safari. Siendi.
Ambia sasa huko msituni mnakuja kuniacha, hamjanipatia, sina simu, sina nini. Mnakuja kuniacha huku, yaani nchi yenyewe ni ya kigeni, mimi sijai kuja huku. Afu tena msituni. Akaongea na mama pale nini, akaniambia mtafutie shule yote hapo town Kampala.
Oh,
Ya so nikatafutia shule fulani hapo Kampala kwa inaitwa Midland Academy. Nikaenda huko nikasoma boarding school.
Boarding eh?
Nilikuwa sasa ni form 3, ni form hapo niko form 3. Kapiga term ya kwanza. Ya pili mimi nilikuwa kama vibe haipande haipandi. So ya pili kapiga mahesabu. Unajua huko wanakwambia utasoma mpaka form 6.
Form 6 eh.
Mimi napiga mahesabu, mimi miaka yote nasoma natafuta nini? Venye nirudi likizo ile tumekuja likizo. Kaja nikamwambia mama mimi siru ndio nimekuja kabisa.
Sirudi.
Acha nitafute shule yangu mwenyewe sasa.
Wewe mwenyewe.
Sasa nikajitafutia sasa shule yangu. Inaitwa mmoja wa marafiki zangu ndo alinielekeza.
Walikuwa wanasoma huko ama?
Akawa anasoma huko, inaitwa Kawethe High School.
Iko wapi?
Iko Ukambani, iko hapo inaitwa Kangundo. Yeah, iko hapo. Nikaenda huko.
Hiyo sasa kidato cha ngapi?
Sasa unajua hapo ni kidato cha tatu. Nikaenda huko, bahati nzuri nikapatana huko deputy alikuwa amewamtaita, so yani hata mazungumzo yalikuwa rahisi sana.
Wakaona huyu ni shemegi. Wapiga lugha nyumbani.
Baada hapo akasema mzazi wako pia akuje tuje tujuane ya mama, tukafunga safari na mother pia akaenda, nikaingia hapo.
Tujuane.
Nikasoma nikamaliza 28 nikamaliza kidato cha 4. Yeah.
Kisha baada hapo
Baada hapo sasa unajua mimi ndoto yangu ilikuwa nikuwa mwanajeshi.
karibu nikuulize hilo swali.
Yeah.
Kwa nini wanajeshi?
Mtaani nimekulia ilikuwa ukiwa mwanajeshi kuna heshima fulani unapatiwa.
Mtaa gani?
Yaani hapo sasa hapo Landi ama Taita. Yaani ilikuwa yani ukiwa mwanajeshi yani kuna respect yako unapatiwa, yani unajua kijana jeshi yule.
Mwanajeshi wewe ndio mambo yote. Pigwa risasi.
Yani kuna heshima fulani uko unapatiwa. Alafu pia mimi pia nilikuwa napenda hizo swag zao tu kupiga zile macombat ni nini, hizo makavunja hizo matimba. So yani ilikuwa napenda sana. Kitu ambacho wazazi wangu walikuwa hawapendi, nyanyangu alikuwa hapendi, yote bado nyanyangu alikuwa hai. Hiyo 28 nimemaliza sasa 29 ndo unajua kuna recruitment inafanyika. Lakini unajua huu muda wote kuna vitu ambavyo unafanya fanya ukingojea recruitment. So kuna vibarua vibarua nafanya.
Kama gani? Kibarua gani?
Nakumbuka kibarua changu cha kwanza ilikuwa census ile ya kuhesabu watu.
Wapi?
Census tu ya kuhesabu watu, ya population census nilifanya 29.
Oh, za idadi ya watu eh? Usiku ulitembea kwenye milango ya watu.
Milango watu hapo mtaani hapo nitembea sana.
Nairobi eh?
Ilikuwa Taita.
Umerudi nyumbani eh?
Ilikuwa imerudi Taita, upatana majibu au kutoe mbio usiku, nina vitu kama hivyo nipiga hiyo. Ni hiyo ilikuwa hiyo 209. Nikapiga kidogo, baada ya kupiga hiyo nimepiga shughuli mingi, nimepiga mjengo Taita.
Wapi uko Taita? Mawe umerusha. Jamaa anakuambia leta mchanga, wacha uvivu huko.
Matofali ya matofali koroga, unakoroga, alafu unajua kama siku ya kumimina, unajua hakuna kuinuka kwa sababu ukisleki kidogo na hiyo ule moto unakauka.
Na kuangukia.
So ni teke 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 teke. Tumezipiga sana hizo.
Ukiuza ya watu.
Tunapiga si unapiga ni mjengo huo. So tuko kwa mjengo tunajenga. Mmechimba choo.
Wapi? Uko Taita?
Nakumbuka choo cha Maili 10 Primary School.
Maili 10 primary umechimba wewe?
Tumechimba mimi na jamaa wangu, mshikaji wangu sana, anaitwa Dalton Mwaluma. Tumechimba naye, nakumbuka.
Mwaonana na Mwaluma?
Tunaona sana.
Mwakumbushana zama hizo. Mkapewa pesa ngapi kuchimba choo?
Nakumbuka pesa yetu ya kwanza ilikuwa Tulipigwa 17,000. Hapo ndo nipata hela yangu ya kwanza, nikaenda kubai simu. Kumbuka ilikuwa ina Motorola sijui S7 sijui kwa nini nilipata hivi.
Yaani simu ukiwa nayo ni kama umebeba mkoba.
Lakini nakumbukani ili kwanza hiyo ya choo sitai sawa, kwa sababu hiyo nilipitia wakati mgumu sana. Unajua ndo pia nimetoka huku shuleni, yani kidogo uko sopi sopi ni nini, unakutana sasa kuchimba, unakutana na inaitwa nini zile, yani unakutana na mawe hapa songi, yani mpaka nakumbuka nilikuwa mkono zimechubuka ni nini, mpaka huyo jamaa wangu ananiambia, ah, Clemo kaa juu tu wewe uvutaga mchanga utoe. Nimezipiga sana, nimezipiga sana hizo.
Sema ubabe wako utauacha Nairobi huko bana.
Piga hapo nishafanya pia kwa Kengen kama Spana Boy.
Spana Boy ukifanya kazi gani?
Spana Boy Kengen, hii kampuni ya Kengen.
Spana Boy yani wewe
Unaitwa wakati watu wanafanya service overhauls ninio hizo service na vitu kama hivyo, wewe uko pale ndo kama nkuosha uoshe hizo ma plates ndo zirudishwe, wewe ndo tumu yani upanguse, wewe ndo ubani hizo ma ubani, yani ni kazi za mkono. Spana Boy ni kazi za mkono.
Clemo natamani nione picha zako wakati huo bwana. Yaani hivi vile umelegea hivi Clemo umekuwa Spana Boy wewe.
Picha zipo kwa mtu ambaye anafuatiliaga mara nyingi, lakini waga sipendi kuzitupia sana siku hizi kwenye TBT kwa sababu sipendi pia kujikumbusha, semaga hiyo ilikuwa ni stages ambazo zimenifikisha penye niko. Ya nimepiga hiyo.
Unajua mtu akikuona nafikiri Clemo yukalegea legea. Na naona nafikiri hiyo foundation ndio maana hata Akothee msanii ule ankusifia sana kutokana na hilo. Hajui umeyapitia haya.
Shindwe. Aha, napiga
Sasa ukakaa kaa vibarua nini, wanajeshi unangoja recruitment.
vibarua nini lakini unajua wakati wote unakaa recruitment ikitokea kwa juu, recruitment inakuja mara moja kwa mwaka. So ikitokea mimi niko naenda Wundanyi, hapo ndio recruitment inaenda kufanyika. Unaenda kukimbia ni nini ile bahati hakuna.
Manake nasikia jamaa labda washahongana kule.
Ilikuwa hivyo, unaambiwa hivyo, unaambiwa mara uhongane ufanye nini, lakini
Wataangalia tu waseme wewe jino lako hili ni fupi.
unaona sasa
Ulikuwa unapewa sababu ya kuachwa nje.
mimi nakumbuka kwamba kuna time sasa nimefika kabisa nilikuwa nichukuliwe hii mara ya mwisho kabisa mimi kuja sasa kukata tamaa ya kuendelea, ilikuwa nimefika kabisa nataka kuchukuliwa. Tukakuwa tuko na jamaa ambaye amenzidi umri, lakini sasa nikamwambia mimi wewe uko na nafasi nyingine ya kujaribu mwaka ujao. Huyu jamaa umri wake mwaka ujao utakuwa umevuka, so mpishe yeye aingie, wewe utajaribu next year.
Umeenda.
Kwa hiyo siku nikasema hii si riziki.
Ukasema kaeni nayo.
Acha nifikirie kufanya vitu vingine. Lakini huo muda wote pia mamangu alikuwa ana insist sana, njoo utafute kitu cha kufanya, uende shule usome.
College vile.
Ende usome. Yeye mamangu alikuwa anataka nifanye law. Alikuwa kama si law anataka nifanye medicine. So
Na sasa wakati huo, wakati unaenda hii training ya jeshi, nyanya ana habari, maana hakutaka uwe mwanajeshi.
Nyanya alikuwa anajua na nakumbuka si nilikuwa natoka kwa sababu unajua recruitment unaenda kuifanyia mashinani penye umetokea. So mimi nilikuwa naenda recruitment naenda kufanya Taita, na ningeenda kufanya Taita ilikuwa lazima sana la hapo kwetu na nyanya yuko hapo, ndo niamke asubuhi niende, na akiamka asubuhi anaomba kabisa. Anakwambia nini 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 nini, aombe, lakini after hapo anakwambia lakini hujui upati. After hapo mshamaliza anakwambia waenda waenda, lakini hiyo kazi hakuna mtu mimi sikubali. Kwa yangu alikuwa anaamini kuwa, yeye alikuwa anaamini kuwa kazi ya jeshi ni kazi ukienda maisha yako yako hatarini.
Hatarini.
So anasema mimi siwezi lea mtoto aende kufa hivi hivi. Yeye alikuwa anasema hivyo. So huwa unapata hata naenda lakini kwa sababu hajaitilia baraka, unapata nikienda inaruka tu inaruka.
Anasema.
So ikafika mwaka gani ilikuwa 2011. Ndo nikakuja Nairobi. Nikaja sasa nikawa ni kwanza nikaanza biashara yangu kidogo, nilikuwa nauza manguo, nachukua nguo zangu Gikomba, nauza hapo Kibera, nikapiga piga nikapiga piga. Yote
Nguo aina gani hizi viatu nini jamaa hizi za ndani hizi?
nilikuwa deal na nguo za watoto wa kike, masweta tops, mablouse, manini hizo, yani zikali.
Yaani unamvisha mtoto wa kike.
Ya, ilikuwa deal sana.
Akija kupima za wapi na wapi, wewe unamwambia shika hiyo angalia. Hujaanza sasa hizi mambo haya. Experience ni ya kuuza nguo hii.
Hiyo time nikapiga piga kidogo. Nakumbuka pia hiyo time sio napiga, lakini sasa kuna kijana pia nimemwandika hapo akuwa anauza. Sasa pia mimi napiga deal nyingine sasa. Nilikuwa napiga deal nyingine ya kuuza Nesti. Unajua Nesti?
Hata
Zile kitambo kwa inaita juice cola, zile unachukua sasa sachet kidogo ile kwa maji unaweza tengeneza kama lita 5.
unaweka kwenye maji alafu una juice nzima.
Nimeziuza sana zile. Nimeziuza mtaa hapa Embakasi, Utawala.
Ukitembeza na unatoa wapi?
Hapa sasa mimi sasa ni yangu ilikuwa hapa.
Industrial area huko.
Ujue umechukuliwa na kampuni, lakini sasa kila mtu amekuwa assigned place yake. Wewe unaambiwa wewe place yako utakuwa unauzia huku, wewe utakuwa unauzia huku. Sasa mimi kwangu nilikuwa assigned, mimi nauzia wapi? Embakasi mpaka Utawala. Na ilikuwa sehemu ambayo nakuja headquarter yangu ambayo ilikuwa nakuja kuchukulia nini, nakuja kuchukulia hizo bidhaa sasa. Ilikuwa sasa ni hapa hapo Kobili hapo kunaitwa Kobili hapa Emba. Hapo Imara hapo. Hapo ndo nakuwa nachukulia mzigo wangu, naingia sasa mitaa sasa nizungushe. Umepatiwa target, unaambiwa per day lazima uuze 5000 sachets.
Na ulikuwa unagonga?
Anagonga napitisha.
Unatumia maarifa gani?
Sasa zingine tunazinunua mwenyewe.
Kwa pesa zako eh?
Mwenyewe uende kuuza, inabidi sasa unazinunua mwenyewe.
Hizo utakazolipwa eh? Alafu watakufanyaje?
Uende kuziuza pole pole kwa mtaani. Sana zinunua mwenyewe. Mimi sikuwa naishi Kibera, nazinunua mwenyewe.
Alafu Kibera huko
Naingia zangu Kibera huko naziuza Kibera pole pole. Yaani kwa kisha kuwa ni umegonga target.
target.
Nikapiga piga lakini yote ambayo tunafanya hivyo mamangu anashinda kinsita, anasema unajua ndugu zako pia wanakuja. So inabidi ufanye mbio mbio pia uingie usome kwa sababu mzigo wote ukija kunilimbikia ati wewe uko college, sister yako uko college, itakuwa ngumu. So mimi kama mimi nikawa sana nashindwa sasa nitafanya nini? Unajua niko mimi akili yangu iko kwa jeshi. So time yote imevurugika, nimekosa jeshi, sasa nashindwa nifanyeje? Business management, kutana na watu wanakwambia siku hizi hata watu wenye wanasoma business management watu kuna biashara zao, wanasoma kwa ajili ya kumanage biashara zao, wewe na hata kuandika kazi. Hiyo mambo ya sheria nayo miaka kibao unasomea, na mimi napiga mimi hata kupiga vitu vya miaka 3, miaka 2 maliza bwana, mimi nataka kusumbua miaka sijui 6, sijui medicine miaka 6. Alafu pia kwa naangalia pia uwezo wa mamangu pia. Kwa sababu ya kuangalia sheria pia kusoma ni hela, yaani inahitaji hela mingi.
Kifedha.
Hiyo medicine pia inahitaji hela mob. So ngoja kukutana na rafiki yangu mmoja lakini marehemu, alikuwa anaitwa Arnold, alikuwa anasoma Multimedia University ile iko pale Rongai. So yeye alikuwa anakaa na mimi, lakini kila akinisikia ananiambia una Kiswahili kizuri Clemmo, una Kiswahili kipoa, ushafikiria kuwa msanii nini? Nikamwambia hata sije hivyo vitu havijaingonga akili. Mambo ya utangazaji ni nini? Nikamwambia naweza, unaona naweza. Akaniambia mimi naona naweza. Ushafikiria labda? Nikamwambia so lakini nilikuwa napenda kusikia sana show za saa hizi kama show yenyewe unafanya hizi za vijana. Nilikuwa namsikia sana kama Tuve, nilikuwa namsikia. Kuna jamaa anaitwa Adam Chovu kutoka pande za Bongo, Dula mjukuu wa Mbuo, nilikuwa nawasikia sana.
EFM, East African.
Yeah. Hao nimewasikia sikia sana. So nikamwambia na naweza taka kufanya. Akaniambia si ukuje basi kesho uje ufanye uje inquiry huko kwetu. Nikamwambia saa kesho nitaenda. Nikaenda hapo kwao. Kwenda huko kwao, ilikuwa sasa hiyo ni 2012. 2012 sasa. Kwenda huko kwao nikaambiwa wako na intake ya mara moja kwa mwaka. So ilikuwa washachukua watu tayari.
Kwa hiyo ngoje mwaka uishe.
Tena ngoja mwaka uishi. Sasa piga mahesabu tena mwaka mwingine tena hizi hustle naendelea kuuza manesti na manguo hapa. Haiwezi baba. Nikakuja hapa Mass sasa.
Lakini Arnold ndio alikuchochea.
Ano ndo alinichochea. Mungu pia amlaze mahali pema peponi kwa sababu yeye sasa hayupo.
Alikufanya ukaanza kufikiria wanahabari na usanii.
Ya hiyo time na sasa nasema kumbe naweza. So nikaja Mass same same day nilitoka huko venye waliniambiwa intake ishapita, nikakuja Mass, kuja kuulizia. Kwanza kumbuka kwanza nilipata na jamaa mwingine mwalimu anaitwa sisi tunamwitaga Mr. Msanii, Msiani. So nilipata naye kwanza akaanza kunisalimia. Unajua ndo nimeingia hapo administration hapo sasa naingia nataka kwenda kuulizia, yeah. Ashaanza kunisalimia, habari yako bwana, vipi vipi? Mbona umepotelea wapi?
Ni kama anakujua.
Kama ananijua. Nikamwambia samahani, kwani umenifananisha nini?
Bia tujuane bwana.
Ambia mbona? Ambia venye unavyonisalimia ni nini? Kama tunajuana lakini mimi ni mgeni. Oh, ni mgeni. Umekuja kuulizia eh. Unataka kufanya nini? Nikamweleza ni nini, akaniambia oh. Enda basi, enda, si ndio tunafanya selection nini, lakini enda uchukue forms nini, ufuate process. Sawa, nikaenda huko kikweli nikaenda nikajaza ni nini hizo forms, ilikuwa kuna hela kidogo unatoa ndio upate hizo vitu kama hivyo, nika apply. Na baada hapo nikachukua namba yake tukawa tunaongea na yeye pia. Na yeye alikuwa one of the people ambao anafanya selection.
Oh, akasukuma mambo.
Kwa kweli anajua alisukuma. So baada hapo nikajiunga na Kenya Mass kwa mwezi wa 9 2012.
Ya mwezi wa 9 2012. Nikapiga, nakumbuka niliingia, ilikuwa hiyo first term. So unajua hapa ni matamu, hapa in terms.
Semester kuna 1 2 kila mwaka eh.
Yeah. So nikaingia, nikapiga hapo sasa, nipatana nikiwa first year, nakumbuka nipatana Seth Onserio. Seth Onserio nipatana naye, tuko sehemu pale tunacheza pool. Cheza pool ni nini sasa?
Ile kwenye mess pale.
Tunaweza cheza pool, katika ile tunabishana, oh ni ezi ni nini nini. Jamaa alikuwa kwa third year hiyo time. Mimi ndo nimeingia sasa. Jamaa akaniambia, una Kiswahili kizuri wewe. Nikamwambia, nashukuru bro. Umetokea wapi? Nikamwambia natokea Bongo. Unajua unajijaza baba. Inabidi ujijaze, unabidi ushtue mtu. Nikamwambia nimetokea Bongo.
Eh.
Nimetokea Bongo. Yenyewe unasema kibongo. Nikamwambia sawa. So akaniambia ushafikiria kutangaza?
Eh.
Nikamwambia ni kwa hii hapa nimekuja.
Ni kutangaza.
So unajua ni yule nafanya radio program production, lakini namwambia kama kungekuwa tu na kozi kabisa tu ya kutangaza, hiyo ndio ningekuja kufanya mimi.
Ya kutangaza.
Akaambia hata mimi nafanya kile unafanya radio program production, lakini niko na show Eastern Radio, ilikuwa inaitwa Eastern Alasiri, inaanza saa 7 inaisha saa 10. Unaweza kuja kesho? Nikamwambia nitakuja. So mimi hapa hivyo niko evening classes, unajua napiga evening classes. So nikamwambia kesho nitakuja. Kesho yake nikaamka nikaenda studio ZCN, kwa mara yangu ya kwanza kuingia studio. Nikaenda nikaona venye amefanya. Mara pili tena nikaenda nikaona kama wiki moja kwa naenda naona venye anafanya. Hiyo wiki nyingine akaniambia umelan lan tunaweza enda nawe on air? Nikamwambia naweza enda on air na wewe, mimi sina shida. Akaniambia basi njoo mapema uje utafute content ambayo tunaenda nayo on air. Sio tuingie on air afu upate uko flat tu una kitu. Nikamwambia sawa. Mimi nikakumbuka hiyo wiki nyingine sasa nitoka zangu fresh. Nikaingia zangu mapema nikafanya nikapiga prep yangu. Tukapata naye on air tukaenda. Nikapiga kama siku tatu. So hiyo time Iseli ilikuwa inasikika Nairobi nzima. Sasa hizi imepunguzwa, coverage ni sasa hizi kuna radius ya 5 km peke yake inasikika tu hapo around 2 South B, yeah. So hiyo time ilikuwa inasikika kweli. So unajua hata marafiki zangu wamesikia huko mtaani nini. Alafu je mpiga siku tatu, unakuja unaambiwa uende tena on air. Naambia mbona? Ananiambia ati ma second year, ma third year mpeleka complaint kwa Madam Joyce. Madam Joyce alikuwa ni ndo head of hiyo Eastern Radio. Wanasema ati huyu first year amekuja juzi, anapewaje chance ya kuingia wakati sisi wenyewe tumekaa hapa tunaona.
Anapewaje? Na sisi tuko hapa. Lakini hamwezi.
Unaona? So huyu mwaka akaniambia, ndio nimeambiwa nisiende naye on air.
Oh, Seth huyu anakupa habari.
Yeah, ananiambia hivyo, nikamwambia sawa, hamna shida.
Kumbe mahasidi wamekuona wana.
Akasema sawa tu, haina shida, kama haikupangwa huwezi force. Lakini kwa hizo siku tatu mimi mwenyewe nilimuuliza, wewe mwenyewe umesikiaje kazi yangu? Ananiambia uko sawa. As in napenda mtiririko wako, content vile nikwambia tunaongelea vitu fulani na ulikuja ukatafuta, yani uko updated, uko poa. Yaani uko sawa. Nikamwambia sawa. Akaniambia utaendelea kuja? Nikamwambia mimi nitakuwa nakuja tu nje nione kenye unafanya. Nikaendelea kwenda, sikata tamaa, nikawa naenda naenda. Sasa nakumbuka kuna siku moja sasa Seth ameitwa hapa kuja kufanya interview ya attachment hiyo time. Hakuna mtu yote anashikilia show. Seth akanambia enda on air, utaweza enda peke yako? Nikamwambia nitaweza. Ananiambia leo unaenda peke yako on air. Nikamwambia Madam Josephine nini? Akaniambia wewe enda, lawama niachie mimi. Akiniuliza mimi najua venye nitamjibu. Nikaenda on air hiyo siku. Unajua nimekaa kama wiki moja sijaenda on air. Watu unajua watu kwamba wamekusikia afu unajua hiyo umejishasha pale nje. Watu wanashindwa, huyo jamaa alichujwa, alionekana hawezi akachujwa. Sasa tena sasa nimerudi tena on air peke yangu sasa.
Eh.
Nikapiga. Hiyo next day tena Seth hakuja tena nikapiga. Venye alikuja kurudi, Madam Joyce akamwambia hata wewe mwache aendelee, ako vizuri.
Mwache kijana.
Na kuanzia hapo sasa nikawa nimepiga, nikapiga ECN kwa muda kama mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Ndio sasa nika huyo Seth mwenyewe pia nashukuru sana kwa Seth, kwa sababu Seth mwenyewe ndo anakumbuka alinipigia usiku akaniambia ni aje Clemmo, poa, uko wapi? Nikamwambia niko tu mjini. Sasa time nakumbuka nilikuwa naishi Satellite na marafiki zangu.
Lakini bado uenda ICN.
Ya naenda ECN, yani kwa shule naenda ECN. Akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Satellite nini? Akaniambia kesho asubuhi unaweza fika ofisi za Standard hapo Mombasa Road. Nikamwambia ya kuna nini? Ati kuna auditions zinaendelea hapo. Sasa audition mimi sina hata karatasi, hata attachment yenyewe unajua mimi sikwenda nje, mimi attachment yangu nifanyia hapo ECN. So unajua pale wanachukua time kukupatia hiyo Hiyo kuonyesha kuwa umefanya attachment. So nikamwambia sina karatasi, akaniambia si lazima watu ukija uje uchukuliwe. Wewe njoo uone venye kunaendaga, hata next time ukitoka mahali pengine utakuwa unajua unajipangaje ukiendea kwa auditions.
Jaribu.
So nikakuja nakumbuka nilikuja hiyo time, tukaingia hapo kwa reception, nikauliziwa, oh, unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimekuja kwa interview ya Radio Maisha. Tukaja tukakaa hapo chini tukatulia, tukapanda. Nakumbuka tulikuwa watu kama 57. 57. Niko hapo, wenzangu wanapiga mastori nini, mimi niko hapo nashangaa hapa unaenda kuanzia wapi. Lakini nilikuja tukaitwa juu. Ndiema ndo alikuwa hiyo time PC, TJ ndo alikuwa head. Na nakumbuka hiyo time tulikuwa na producer yule Baraza. Tukaambiwa tuingie ndani. Tuandike majina yetu. Tukaelezwa kwanza, tukaambiwa kile nimekuja kufanya ni show ya vijana, na kile ambacho nahitaji hapa ni link tatu tu, intro, mid link na outro, umalize, alafu after hapo utachagua. Ukaambiwa mpo tayari? Tukaenda tukarekodi. Baada hapo wakaitwa boss TJ and Ndiema, akaambiwa waje sasa wachague wenyewe, sisi tuko hapo nje kwa corridor hapo kidogo. Nikasikia nimeitwa Mlekenyi. Sasa mimi nikasema huu mchujo umeanzia mwisho huu. Ameanza na mtu wa mwisho, acha atoke. Mimi kuingia pale, akahojiwa kidogo, nini ushafanya radio, nini vitu kama hivyo, unafanya nini, nikaeleza. Akaniambia sasa ndo nataka kukuchukua. Nataka kukuchukua, lakini nakuchukua kwa ajili ya kuja, umekuja kushikilia mtu yeye ameenda paternity. Hiyo time kwa PA kwa ameenda paternity. So utafanya kwa wiki 2, alafu utajua baada hapo itakuwaje. So ni mwenye hii ni chance nimekupatia pia ujiuze. Na hivyo ndio wenzangu wakaitwa wakaambiwa, shukrani kwa kuja, lakini tulikuwa tunataka mtu mmoja na ndio tumempata huyu mmoja. Akasema shukrani. Kuanzia hapo na nadhani kuanzia hapo ndio hivyo mpaka leo niko Remesh.
Manake hata pia aliporudi akienda live ulikuwa KMC, lakini bado haja.
Nilikuwa na haja ya.
Na ulipomaliza KMC ukachukua kazi.
Ndio nikachukuliwa sasa kazi ya. Yep.
Ni safari ambayo kwamba atakuwa anasikiliza kijana yote yule na haya yote ambayo umeyapitia, na tunamtilia dua Seth Onserio kwa namna ambavyo kwamba angalia miujiza umekutana naye hadi kuishia kuja kujiunga nasi.
Shukuru sana.
Na sasa hivi nafikiri atakuwa anakupigia simu Seth Onserio, pia nao umtafutie kibarua sasa hivi.
Haipo kibaruani kwani? Haipo kibaruani?
Najua tu yani namaanisha kina yani kwa maana kina Seth wengine, yani vijana wengine kule nje.
Oh, kina sasa wengine ya.
Najua unatangamana nao wanakuulizia mambo kama
So, wengi kibao wanaulizia, kuna baadhi ya watu wanaulizia, oh, uliingiaje, uliingia kwa ajili ya kujuana na watu? Tunaambia hata sikujuana na mtu.
Una unjui hakuna godfather.
Hakuna mtu nilikuwa namjua, nasema tu ni bahati, ni bahati ya mtu, na pia kuamini kuwa kama ukipenda kufanya kitu uta
Hiki Kiswahili chako nilikuwa nafikiri hiki Kiswahili chako unachokizungumza hiki anakipenda Sugar Boy, nilikuwa nafikiri kwamba kimetokana na wewe kutangamana na hawa wasanii na nyimbo zao. Kumbe kimeanzia kule KMC ukiwatisha kina Seth.
Kimeanza back in the days, unajua mi hata
Na unajua kule kwenu Taveta na mwapakana na Bongo Wachaga.
na Wachaga pale. Alafu nilikuwa napenda kusikia sana Wabongo. Nilikuwa napenda sana kumsikia Mr Blue. Mr Blue, alafu pia nikiwa niko Taita nilikuwa napenda kusikia sana, kuna station unajua inaitwa Radio Free Africa.
Afrika RFA.
Ya, unajua ina ubongo sana. So nadhani pia hiyo ime influence Kiswahili changu sana.
Hadi hapa ulipo wasanii umewahoji, vipindi umefanya vingi Clemo.
Yeah.
Ni msanii gani tuseme hadi sasa unahisi raha sana, ni jina kubwa umelihoji?
Jina kubwa ambalo nishalioji. King Kaka, Diamond Platnumz, Shao jinani mwingine.
Hawa kina Nameless hawa majina madogo kwako. Hawa kina Wahua.
Naheshimu wale ni ma legend pia. Nishamhoji Nameless. Unajua wapo wengi. Sasa sijui nitamalizaje kina Cannibal, nishahoji kina Jua Kali, kina Nonini.
Yapo wengi. Sasa imekuwaje hii njia ambayo umeingia, hiki kipindi unachokifanya ndio njia yako, unasikia raha sana, umetulia kimle ama nini unawazia sasa?
Yeah. Ya penye niko mimi nahisi niko vizuri kulingana na saizi, naweza sema kwenye umri wangu ambao niko saizi niko sehemu sahihi, kwa sababu mi nalenga vijana, so na vijana wako kwenye entertainment sana, kwa hivyo mi nahisi niko vizuri, lakini unajua muda pia unavyozidi kusonga inabidi pia mtu unabadilika kuendana na muda, so labda with time pia, lakini Nafukuzia pia kupata pia kipindi pia kwa TV. Yeah.
Aha.
Nishaandika ma proposal nini, so nangojea, unajua ndio hivyo, subira vuta heri.
Unasubiri. Alafu angalia yale magwanda yale ya wanajeshi uliokuwa unatamani sana kuyavaa, unayapiga sana siku hizi.
Napiga, nashukuru Mungu siku hizi mfuko pia
Kuna mtu anakuchorea hii ama design unaletewa ama unanunua wapi bwana Clemo?
mi mwenyewe tu.
Maana Clemo pamba hii naiona, hey. Kiatu hiki nafikiri ni cha Harmonize man.
Kiatu la kuchumpa hiki, nasemaga la kuchumpa la kupara ma. Bei tu. Mwenyewe tu unajua pia kupenda pia kukaa smart, usafi, unajua usafi usafini.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Towili.
Watoto wawili. Na kuona una pete, kwa maana hiyo Clemo ni mtu ashatulia, ameoa na familia. Ama ni mapambo tu haya?
Hajakuwa yeye pete ni mapambo, bado hajakuwa official, lakini na towili.
Watoto wawili. Mama huyu mmoja, watoto wawili, ama kila mtoto na mamake?
Kila mtoto na mamake. Kila mtoto na mamake.
Sikuelewi.
Kila mtoto na mamake.
Oh, kila mtoto na mamake.
Yeah.
First born miaka mingapi?
Yes. Passport miaka 4.
Mamake yuko wapi? First born.
Maka yuko hapa Nairobi tu. Anaishi maeneo ya Kahawa huko. Anaitwa Mama Robert, mtoto wangu anaitwa Robert Jason.
Yeye naye ilikuwa kwaje? Ukitaka kutulia naye. Second born miaka mingapi?
Miaka 2.
Mamake naye unaishi naye?
Ndo naishi naye. Yeah.
Mnaishi kivipi? Nendeni kanisani bwana, vitu vihalalishwe.
Ndio hivyo hiyo inafuata, unajua.
Tualike tule pilao.
Unajua kila kitu ni mpango, unajua. Yaani
Wajua unaweza ruka wewe.
ukurupuki tu, lakini nashukuru, mimi shafika kwa familia yao. Zile stage za kwanza shamaliza. Mimi wananijua na yeye pia anajulikana kwetu. So nadhani kile ambacho kinafuata niko ambacho sasa unachokiongelea wewe. Yeah.
Mamako mzazi yuko wapi sasa hivi?
Mamangu yupo, yeye anaishi Kibera.
Najua huwa mnakwenda unaonana naye mnapigiana
Hata weekend alikuwa kwangu, ameenda jana ndo ametoka kwangu akarudi kwake. Ya japo kidogo saizi kuna unyonge umemvamia nini, lakini nashukuru Mungu anaendelea kusikia vizuri.
Alikuwa mgonjwa eh?
Alikuwa mgonjwa kwa muda.
Atapata nafuu.
Ya, naomba hivyo. True.
Clemo mwenyewe ukiangalia safari yake ya utangazaji hadi sasa, tukimalizia, kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi na hata wewe ulitaka kuwa mwanajeshi, nikikurejesha nyuma miaka kama 15, utatamani kurudi kuwa mwanahabari ama unajutia?
Sijutii kabisa. Na mi waga nasema na kila time hata nikiongea na watu naambia mimi nahisi niko sehemu sahihi, sehemu ambayo nilikuwa nafaa kuwa. Na mimi kile ambacho nilikuwa nakifukuza ile time labda haikuwa hata nilikuwa sijaandikiwa hapo. Na unajua siku zote wanasema Mungu si ati kila siku anakupatia kile ambacho unataka, anakupatia kile ambacho anajua labda ni best kwako. Yeah, so mimi naona sijaijutia kabisa. Yeah.
Katika haya maongezi umemtaja nyanyako akikutilia dua, bibi yako kule vijijini, na nikikusikiliza unataja sana Mungu. Clemo, mahojiano yanakutoa kama mtu ambaye kwamba ni mlokole sana, mwanadini sana.
Yeah, na mheshimu Mungu. Yeah, naamini yani mpaka sasa hii kwa uwezo wake ndo maana Clemo
Kanisa gani vile unakwenda?
kwa naendaga The Door. The Door
Iko wapi hiyo?
ilikuwa kwa Kibera.
Ulikuwa ukienda ama wewe uenda?
Nilikuwa naenda huko hiyo time.
Siku hizi
Ujue, nisio mwongo.
sasa kuwa umekuwa mdala bake.
Nisio mwongo lakini niko ujue ndo yeah.
Wajua kwa nini nakuuliza? Mpaka sasa alikuja gundua lini ama hajui?
Yeah.
Seth Osero anajua bado wewe mbongo eh?
Mpaka sasa najua ukweli. Unajua jirani yangu hapa. Jirani yangu hapa.
Siku hizi anakuambia ulinijoy Clemo.
Na mimi siku hizi akiniona huwa anafurahi sana. Japo ile bado waga anaonaga kama mwanafunzi wake, anaonaga wewe mimi ndio nilikutoa, lakini waga anaamini yeye pia anawaga anafurahia kwa kunitoa sehemu fulani mpaka penye nimefika pia.
Tuseme Clemo, ukiwaona vijana wenzako mtaani na wanauza nesti hizo ulizoziuza, wanauza nguo, ukitembea kule Kibra, kule Toi, na wanakusikiliza sasa hivi, wanalenga waje wawe wana habari, unawapa ujumbe gani? Huwa unarudi kule mitaani angalau unawamotisha vijana, manake unajiona zama hizo bwana.
Ya, huwa narudi mtaani na mara nyingi narudi mtaani sana sana, pia narudi pale kama Kibera pale ambapo nimekulia. Naenda nakutana na wawili watatu ambao kuna baadhi ambao nilikuwa niko nao mtaani bado wako pale, na kuna baadhi ya wale ambao pia walikuwa wadogo wangu sasa wamekuwa ni watu wazima.
Piga nao story, kuna wengi wao unajua ni ile bado waamini kuwa unaweza toka pale na ufike sehemu kama hiyo, usikike kwa redio kubwa kama Radio Maisha na vitu kama hivyo. Lakini mwaga naambia kila kitu kinawezekana. Ni bora tu utie nia tu. Yeah. Unakuwa focus, uko unajua yani, unajua pia uko unajua pia kile ambacho unakitaka maishani. Japo labda hii time unapitia vitu vigumu kama hivyo hivyo, ilikuwa kama kuuza manesti, kuchimba hivyo vioo na vitu kama hivyo.
Kuuza hizi vyo nguo hizi.
Lakini nilikuwa najua mwisho wa siku nilikuwa najua mi nilikuwa siridhiki na kile ambacho niko nacho ama kile ambacho nilikuwa napitia. Nilikuwa najua siku moja tu nitakuwa mtu fulani katika jamii.
Ndo anasema Bahati unikumbushe huko nilikotoka. Tukiagana Clemmo anapokuwa hayuko kazini, Clemmo anapokuwa hajakwenda zile concerts za Diamond, Clemmo anapokuwa labda CMC kule mashinani, huwa unafanya fanya kitu gani? Unajiburudisha burudisha na nini mtaani?
Mimi mzazi, so nilikuwa niko na dota yangu tu.
Ulisema watoto wawili?
Watoto wawili.
Kwa hiyo mbona unaacha huyu mwingine?
Mmoja unajua anaishi na mamake, siishi naye. So unajua unapata huyu mwingine labda uwaga tunaonana tu kwenda kumuona, ya, lakini huyu mwingine tuko naye nyumbani.
Ndo maana mara moja moja.
Pia unaweza pata pia kijiweni tu. Unajua mimi najitaga nembo ya mtaa.
O, nembo ya mtaa.
Nembo ya mtaa, yani mtaa ndio umenikuza, kwa hivyo kwambia kila siku ielewe mitaa kisha ielewe sanaa. Sasa sijai badilika, mimi waga ni kwa mtaa unanipata na machizi wangu. Ya.
Nembo ya mtaa. Mkifanya nini na machizi labda? Mwala nini, mwanywa nini?
Story. Ya.
Kinywaji gani kile labda msosi unaupenda?
Eh? Niache mama. Vinywaji vingi mama wanapiga. Bata. Hata kula bata.
Bata. Kuna bata wewe mtaja sana bata uwawe. Ni bata yupi huyu? Bata karibu na ndege, kuku ama bata yupi?
Bata burudani. Unajua sababu burudani pia sehemu ya maisha. So si ati pia watu wajimanie sana. Sometimes pia ni poa pia kuchillax na kujipatia hata mwili pole.
Clemmo, ni kushukuru vipi kutenga muda kuzungumza nasi. We ni kichocheo kwa vijana wengine, nembo ya mtaa, na kutakia kila laheri kila siku za wiki saa 6 hadi saa 9 kwenye Connect na muendee, alafu kila siku za Jumamosi mimi nikiondoka tu Nuru ya Lugha unaingia countdown, na nakutakia kila laheri.
Nashukuru sana pia kwa fursa hii. Yeah, nashukuru.
Na vipindi vijavyo Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja. Yeah.
Na vipindi vijavyo kuanzia Jumamosi ijayo. Wewe unafika mapema kidogo ndo nitoke pia nami mapema.
Wewe unafika mapema baba.
Naona umbadilishe.
Wewe ndio unachelewa kutoka siku hizi.
Kwa hiyo niondoke mapema leo.
Kitambo mimi nilikuwa nachelewa, lakini sasa siku hizi nakuja mapema, wewe unachelewa kuondoka. Kwa hivyo majukumu.
Ulikuwa cheleshwa na nini kitambo?
Majukumu baba.
Kitoto kinalia usiku kucha.
Kwa ndo katika harakati za kutafuta mtoto.
Bata.
Kwa katika
Oh, harakati za kutafuta mtoto.